Okay, sawa, tuzungumzie Waukae Festival. Ilikuwa vipi ukapata ile wazo mpaka ukampa Mheshimiwa Hamisi Taletale? Issue ilikujaje ukafikiria mchongo kama huu?
Bostale wakati anafanya mwanzo ile katika kuelekea kwenye kugombea, alikuwa kila mara anamuuliza sasa lini tunaenda kushambulia? Akawa anasema mimi nafikiri sasa hivi tusifanye hivyo.
Yeah.
Akawa anasema kwamba mimi nataka niende watu wasije kuona labda kwa sababu ya wasanii na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa baada ya kumaliza tukaona sasa kushaisha sasa hivi basi tuka celebrate. Tukawasikilize watu wanataka nini, tufanye nini, vitu kama hivyo. Na sisi wengine kwenda kule watu kutaka kuwekeza, watu kutaka sema ambazo kuna vitu ambavyo kusaidiana, kufanya nini, ndio mambo tunayapenda. Kwa hiyo nikasema siwezi kuenda afu nikaenda tu hivi bila kufanya show pia.
Yeah.
Na pale ni familia, kwa hatukuja mwanzo wakati hapo kwenye wakati wa kampeni kuonekana kama tumekuja ili kutaka kumpitisha Bostale kwa nguvu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alifanya, Mwenyezi Mungu ambariki tena akapita bila kupingwa.
Okay.
Kwa sasa hivi tunakuja kufanya kwa sababu kwa mapenzi sio tu ya kwake peke yake, lakini pia kwa watu wale ambao walimchagua, watu ambao wamemsupport. Na sisi kama vijana wake tumekuja hapa kuonesha kama tuko pamoja na wao katika hali na mali, na kuna kutazama nyanja mbalimbali za kuweka kama uwekezaji na kusaidiana.
Simba huenda tukaona akaona kipaji cha kijana yoyote ambaye kaperform pale labda wale ufunguzi, akasema kwamba huwa anaweza kakaa bench pale WCB kwa ajili ya kuweza kumsana, kwa sababu tunafahamu hata Zuchu historia yake alieleza akiwa anatoa machozi, alisota bila kujua ni lini atakuja kutoka.
Okay. Uzuri kwanza mwenye hafla mwenyewe kwanza ni meneja. Au vipi? Yaani yeye mwenyewe tu kwanza, yani kiongozi wangu au vipi?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo na timu iliyokuja hapa ni timu ambayo inapenda talent ili tushikane na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana kama kuna talent iliyokuwa nzuri pale tunaweza tukaichukua.
Sawa, tuzungumzie kwenye yes, miongoni mwa wasanii ambao, yes of course.
Yeah.
Watu wawe na talent tu mtaani.
Kabisa. Miongoni mwa wasanii ambao na hits nyingi ni Diamond Platnumz au vipi eh?
Kweli.
Yes, kuanzia nenda kamwambie mpaka right now kuna ngoma nyingi katikati ambazo zimetoka, si ndio? Yes, tuzungumzie package ya performance yako today itakuwa vipi, lakini pia ukiacha package ya performance, si tunafahamu kuna album ambayo inakuja hivi karibuni. Tulikuwa tunapiga story live hapa na Mheshimiwa Taletale akatuambia kwamba tunaona hashtag ile ya Swahili Nation kama inaenda hivi na vitu kama tukajua kwamba jina la album litakuwa Swahili Nation, lakini end of the day Mheshimiwa Taletale amesema kwamba no man, ile like hashtag tuna nini kwa ajili ya kuonyesha watu kwamba Waswahili pia tuna muziki wetu na ni mzuri pia.
Yeah.
Tutarajie kwenye performance pia kutakuwa na surprise ya track yote ambayo itakuwa kwenye album ambayo haijatoka bado.
Kiukweli sipendagi kupiga nyimbo mpya kwenye stage kwa sababu mtu haielewi, inaonekana anapoteza muda.
Yeah.
Mtu haijui.
Yeah.
Kwa hiyo nitapiga mawe ambayo wao wanayapenda, wanataka kuyasikia. Watafurahi. Tuweze kusema kama tumekuja eti tutaua kitu, tutakuja kufanya kama sasa kuwa hapa kama sisi tutakuja kuwaburudisha.
Tunataka kujua kwa nini executive producer wa album ambayo itafuata Diamond Platnumz amekuwa Swizz Beatz na si producer mwingine labda kutoka Tanzania, pengine kuikuza zaidi Tanzania, au producer mwingine kutoka Marekani, na kwa nini Swizz Beatz kuwa executive producer?
But I never mentioned that. Sijajua nani kakwambia kama Swizz Beatz ndio executive producer.
Tunaona ni kama ambaye anashughulikia kufanya collaborations za nje ambazo unafanya connections za Snoop Dogg, lakini pia exclusive pia hapa na mheshimiwa na kuzungumza kwamba kufika pia nyumbani kwa P Diddy. Hii hatukuambiwa.
Swizz Beatz ni familia, ana siku zote amekuwa akipambania sana muziki wa Kitanzania. Sisemi mimi, watu wengi naona post sijui, yani hata post watu wengi, yani anapenda tu muziki wa bongo kusupport.
Okay.
Na mimi amekuwa akifanya hivyo pia kwangu mimi, na tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali. Na of course nikiwa niko Marekani mara nyingi nakuwa kama nipo kwenye mikono yake kwa sababu ndo familia au vipi?
Yeah.
Ya kweli tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa uwezo ya kuposti kwa sababu yana feature inayoendelea mbele.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kwa hiyo ikabidi sio yetu, tumefanya vitu vingi na watu mbalimbali sana.
Yeah. Ilikuwa kukutana na Diddy ilikuwa ni baada ya tuzo za BET au kabla ya tuzo za BET?
Ilikuwa baada.
Baada ya tuzo.
Yeah.
Maneno yake baada ya kuwa nominated kuwa pia vile na dress code, outfit zako and all that, yalikuwa ni nini kwenye muonekano wako wa BET na kushiriki kuwa mmoja wa nominees?
Well, kwanza unajua Diddy alinifollow kabla hata sijaenda Marekani. So ina maana ni mtu ambaye anatambua muziki wangu, anatambua shughuli zangu, na kwa maana kwa namna moja nyingine Amependezewa na muziki wa Kitanzania.
Yeah.
So ina maana ilikuwa positive kwenye kila kitu. Na ndio maana mpaka tukaenda kwake na tulienda, unajua, na Swizz Beatz, na kutoka kwake, kutoka LA mpaka kwake ni kuendesha masaa 2.
Yes.
Alafu Swizz Beatz ndio alikuwa anaendesha, unajua yani kwanza mapenzi makubwa, unatoka mtu anaendesha masaa 2 mpaka kwa Diddy.
Yeah.
Na kwa sababu nakumbuka mara kwanza wakati niko Marekani, sio kama ni baada ya tuzo tuliongea pia na Diddy. Baada ya kuongea na Diddy, tulikuwa tunaongea kuhusiana na masuala ya Ciroc pia huku, yeye na Ciroc ile ndio tulikuwa tunazungumza.
Yeah.
So na hapo before hakuwa anajua kama mimi na jamaa na Swizz Beatz. Kinazoni kesho yake wakati niko Swizz Beatz, pia Swizz Beatz akampigia video call, akaona mimi akasema, uko na Swizz Beatz pia? Akaona mshikaji anaona mtu fulani kama mwanangu uko faster.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika ambavyo kwa namna moja nyingine tunaamini vitatufungulia milango zaidi ya Tanzania na Swahili Nation kwa pamoja.
Kwa hiyo yeah. Yes, sure. Tumeona wakati uko Marekani umeroll na wasanii wakubwa kama hivyo wengi sana, kina Swizz Beatz kama producer pia na vitu kama hivyo, lakini pia wasanii wengine wengi sana kutokea Marekani.
Kweli.
By the way, tusiwataje kama nani na nani watakuwepo kwenye album. Let's say kwa mfano, unaweza kutuelezea wasanii wangapi ambao watakuwepo kwenye album ya Diamond Platnumz ambao itakuja hivi karibuni kutokea Marekani?
Nimebahatika kufanya nyimbo na watu mbalimbali katika mabara na nchi mbalimbali.
Yeah.
So nikisema si wangapi ni uongo, sijui. Unajua bana, unajua labda unaweza mkapanga nyimbo 10 ukashangaa na 15, na zinachanganyaga sana.
Yeah.
Mfano kama Rayvanny anachia album na nyimbo karibu 23, ilikuwa mtiti pale lebo kwa sababu tulikuwa na mbona nyimbo nyingi sana. Sababu mtu anakuwa na collab nyingi, yani watu wengi, ile inachanganyaga. Kwa sasa hivi nikisema nitakuwa na nyimbo ngapi au nimeshirikisha na nani na nani, wasanii wangapi, uongo. Ila of course tutakuwa tuna watu mbalimbali ambao tunaamini watachangia kwa namna moja nyingine muziki wetu na sisi kuvuka zaidi.
Sawa, bana, kama kawaida ni D Beats Dizim FM 93.
Yeah.